Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kuelekea siku ya kimataifa ya usaidizi wa kibinadamu kesho Agosti 19, tunabisha hodi nchini Uganda kusikia wale wanaosaidia wengine na waliosaidiwa.
Chenye nilikuwa napitia ndani ilikuwa haitaki pesa, ilikuwa haitaki vitu vya kidunia, ilikuwa tu mimi nataka tu mawazo ya Mungu.
Na katika kujifunza Kiswahili hii leo tunapata ufafanuzi wa methali isemayo utaula wa chuya kwa uvivu wa kupembua. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2022, nami ni Lea Mushi ninakaribisha hii leo katika habari za UN kutoka hapa Marekani, na hii leo ni mada kwa kina ambapo tunakupeleka nchini Uganda kusikia sauti za waliopatia misaada wenzao na waliosaidiwa wakiwa katikati ya majanga. Na hii ni katika kuelekea siku ya usaidizi wa kibinadamu au kiutu hapo kesho. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyeko ziarani nchini Ukraine amesema mchango wa mashirika ya kiraia na taasisi za elimu ya juu ni muhimu sana zaidi hivi sasa katika kuendeleza demokrasia ya zama za sasa, tofauti na fikra za watu wengi ya kwamba serikali ndiyo muhimu zaidi. Guterres amesema hayo akizungumza na waandishi wa habari mjini Lviv baada ya kutembelea chuo kikuu cha kitaifa cha Ivan Franko mjini humo, chuo ambacho kina mchango mkubwa ikiwemo mmoja wa wahitimu wake kuwa miongoni mwa waandishi wa chata ya Umoja wa Mataifa. Huko nchini Syria, mtoto mkimbizi wa Kipalestina mwenye umri wa miaka 10 amekufa baada ya masalia ya vilipuzi aliyokuwa akichezea kulipuka kwenye kitongoji cha Masakin Hanano mjini Aleppo. Taarifa ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA imesema tukio hilo la juzi Jumanne ni miongoni mwa matukio mengi ya ulipukaji wa masalia ya mabomu na kusababisha vifo miongoni mwa watoto wakimbizi wa Kipalestina nchini Syria. Mwezi Agosti mwaka jana, watoto 7 wa kiume wa Kipalestina wenye umri wa kati ya miaka 10 na 14 walipoteza maisha wakati wakicheza kwenye kambi ya Ain el Tal mjini Aleppo baada ya masalia ya mabomu kulipuka karibu na eneo walikokuwa wakichezea. UNRWA inasema masalia ya mabomu yamekuwa hatari kubwa kwa wakazi wa Syria, hasa katika maeneo ambayo yalishuhudia mapigano makubwa wakati wa vita. Na nchini Zimbabwe, shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika kwa kushirikiana na mashirika mengine ya Umoja Mataifa na wadau kama vile shirika la mazingira UNEP na serikali wanatekeleza mradi wa kutokomeza malaria bila upulizaji wa dawa na badala yake kuziba upenyo ambao mbu anaweza kuingia na kusababisha maradhi. Taarifa WHO iliyotolewa mji wa Chiredzi nchini Zimbabwe inasema mradi huu wa majaribio unatekelezwa katika kata 55 za jimbo la Masvingo ambapo kaya zinawekewa nyavu kwenye madirisha na milango, mradi ambao umekuwa na mafanikio Gambia na Tanzania. Mratibu wa mradi Wilson Chauke ametanabaisha kuwa mradi huo hauchukui nafasi ya hatua za sasa za kudhibiti malaria kama zile za upulizaji wa dawa, lakini lengo ni kuona iwapo mbinu ya kutotumia dawa inafaa iweze kutumika zaidi kwa kuwa dawa zinaharibu mazingira. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo ni methali utaula wa chuya kwa uvivu wa kupembua. Salia hapo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia YouTube channel yetu Habari za UN na televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org kwa taarifa zaidi na makala. Nami ni Lea Mushi, tusonge mbele. Na sasa ni mada kwa kina, ambapo kuelekea siku ya usaidizi wa kibinadamu duniani kesho tarehe 19 mwezi Agosti, maudhui yakiwa yahitaji juhudi za watoa misaada ya kibinadamu kusaidia jamii zinazokabiliwa na majanga. Tunabisha hodi nchini Uganda. Umoja wa Mataifa unasema lengo la maudhui haya ni kuangazia kile wanachofanya watoa misaada na kutoa shukrani.
Uganda ni moja ya taifa ambalo pamoja na kuhifadhi wakimbizi lina changamoto za kiuchumi na kijamii, lakini wananchi na wakimbizi hawasubiri serikali na mashirika yajitokeze kusaidia, bali wanajitoa wenyewe kwa kunyoosha mkono kusaidiana. Je, nini kinafanyika? Na mpisha John Kibego ambaye amezungumza na wananchi na wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuhusu umuhimu na jinsi gani wao wenyewe wamewahi kusaidia au kusaidiwa.
Jina langu ni Ajok Flavia kutoka Hoima. Tukisikia msaada, watu mingi wanafikiri msaada ni kupatia mtu pesa, kununulia mtu chakula au kumjengea nyumba. Hakuna, unaweza kupata mtu msaada kama iko na vitu vyote, nyumba, pesa, nini, lakini msaada mwenyewe nataka kwako ni tu ile neno kidogo ya dakika moja mbili mwenyewe utampatia, ndiye itapindua ile mawazo yake. Unaweza kutana mtu kama ameshachoka, haiko hata karibu kujeua, neno mwenyewe utapatia kwa huyo mtu itapindua akili yake.
Wewe umewahi kusaidiwa kwa njia yoyote namna hiyo kisaikolojia na kifedha?
Ndiyo, makati ya nyuma hapo nilikuwa na vitu mwenyewe vilikuwa vinanisumbua, lakini warafiki yangu mingi na watu wengine walikujaga na vitu sasa, pesa na vinginevyo, lakini tena wakasahau ati makati hiyo chenye nilikuwa napitia ndani ilikuwa haitaki pesa, ilikuwa haitaki vitu vya kidunia, ilikuwa tu mimi nataka tu mawazo ya mtu, ilikuwa tu mimi nataka mtu ya kuongea na mimi. Lakini kuna mtu mwenye alikuja akaongea tu na mimi tu kwa dakika tu 3, lakini ile maneno ya dakika 3 ilipindua uzima yangu, ikanipatia amani, nikapata matumaini.
Ni changamoto gani kama wanawake ambazo mnahitaji kusaidiwa kabisa?
Changamoto ni za mingi mwenye zinatukuta sisi wanawake, sana sana za kindoa na za kulea watoto. Unapata mwanamke ameshazaa mtoto, lakini ule mbaba mwenye amezaa mtoto naye anaanza kasa. Unajua mtu mwenye ana maana kwenu, hapana nunua chakula, hapana hata chukua hii watoto kwa shule. Mtu akitoke huko akanisaidia kwa huyu mtoto yangu, akatununulia chakula, akachukua huyu mtoto yangu kwa shule, amenisaidia mimi, akasaidia vile nini mtoto yangu.
Flavia, ujumbe wako ni upi sasa kwa watu binafsi na mashirika ama government kuhusu msaada wakati dunia inaadhimisha siku ya binadamu duniani?
Ujumbe wangu kama mimi Flavia, kupatia msaada kwa mtu au kwa watu iko kitu mzuri sana. Kuwa karibu na huyu mtu, ongea na yeye vizuri, umeshampatia hivi vitu vyote, lakini na ile msaada saikolojia vile iko kitu muhimu sana.
Asante sana Flavia.
Asante sana.
Kwa majina bananiita Elias Mzungu. Kwa sasa natokea kwa Kyangwali Refugee Settlement. Hata mimi pia nitasherehekea siku ile.
Kwa nini siku hiyo ni muhimu kwako kama mkimbizi?
Wakati tulitoka Kongo, tulifika hapo Uganda, walitusaidia. UNHCR ilisaidia, World Food Program ikanisaidia. Alafu wakati nilifika kwa wakaaji wa Uganda wakanisaidia, wengi wamenisaidia, wamenipatia msaada.
Kama msaada gani zaidi ambao umepata kwa watu binafsi wa Uganda?
Pia wananilipia fizi, wananipatia chakula. Nimepata msaada mingi kabisa. Kwa sasa niko nasoma kompyuta, nina kamera yangu.
Unafikiri bila msaada, bila ukarimu, yani kukaribishwa na wananchi wa Uganda wenyewe, tofauti ile na serikali kukubali, maisha yako yangekuwa namna gani?
Kama sasa maisha yangu ni mbaya sana.
Umejifunza nini hapo?
Kwa hiyo nimejifunza kwamba kusaidia ni kitu ya muhimu sana, na ninatarajia kwamba siku zijazo nilipokuwa na pesa, hata mimi mwenyewe nitasaidia watu wenzangu. Naangalia future yangu itakuwa nzuri sana sana kutokana na wananchi wa Uganda. Wanisaidia sana kabisa, Mungu awabariki.
Naitwa Idi Mugenyi. Mi ni raia wa Uganda na mi nakaa hapo Hoima.
Bas, mtu angependa kujua labda wewe unaposikia kwamba kuna siku ya binadamu leo, World Humanitarian Day, unapata hisia gani?
Nafurahi na kwa sababu dunia imejengwa kwa msingi ya kusaidiana, ya roho nzuri, ya kupeana.
Unaweza kuelezea uzoefu wako kuhusu msaada wa kibinadamu?
Sio kazi yangu kusaidiaga watu, lakini kama binadamu, siku moja unaweza ukajikuta kwa hali ya kumsaidia mtu. Muno muno mimi hapo nimekuwa na wakimbizi Hasa kutoka DRC. Muno muno walikuwa kuna mahitaji ya kusoma na sehemu ya kuishi. Kama binadamu mwenzi wao nikawasaidia, nikawapatia namna ya kusoma, nikawakatia school fees, nikawapatia sehemu ya kulala.
Kwa nini ni muhimu nyakati hizi duniani kote ni muhimu kusaidia kuliko wakati mwingine wowote?
Uchumi ni mbaya, watu hawapati hela vizuri, wakulima hawajapata matokeo mazuri, kwa hivyo wanahitaji usaidizi. Kuna vita kati ya Ukraine na Russia, watu wanahama kutoka hapo na pale.
Wakati huu ambapo mazingira yanazidi kuwa mabaya, watu wengine wanaona hawana uhitaji wa kusaidia, ni tu kila mtu kujipigania. Wewe umepataje moyo wa kuendelea kusaidia?
Mtu akiwa na roho hiyo hiyo sio roho ya kibinadamu. Lazima mtu apate usaidizi kutoka kwa mtu mwingine. Yule anaweza kajiona ni mtajiri, lakini anataka usaidizi mwingine. Kwa mfano, hata mtajiri anaenda anapata mkopo kutoka benki, hiyo inakuwa usaidizi.
Ni mazingira gani uliyopitia labda katika maisha yako yaliyobadili mtazamo wako kuhusu utoaji wa msaada?
Nilikuwa mtoto yatima, historia yangu, background yangu ilikuwa ngumu. Hiyo ikanijenga roho ya kusaidia. Kusoma nilikuwa napata usaidizi hapo na pale, bila kupata usaidizi labda singesoma kufika hapo.
Vipi ulipokuwa ukawa kijana labda unapambana na maisha,
Siku moja nilikuwa Tanzania, sina sehemu ya kulala, nilikuwa sina chakula, lakini baada ya kupata usaidizi kutoka kwa watu wenye roho nzuri, nikafanyikiwa.
ulikuwa sehemu gani Tanzania?
Tanzania nimekuwa Mwanza, nimekuwa DaresSalaam, tofauti.
Ulisaidiwaje huko?
Kwa mfano, kuna mjamaa mmoja anaitwa David akanipatia sehemu ya kulala, mwingine akanionyesha sehemu ya kutafuta kazi, nikaanza kufundisha, nikapata maisha.
Heko raia wa Uganda na wakimbizi kwa kuchukua hatua za kusaidiana ili kuleta jamii yenye maisha bora, na shukrani sana John Kibego. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali isemayo utaula wa chuya kwa uvivu wa kupembua, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Chuya tunafahamu ni mpunga ambao unataka kukobolewa ili kuwa mchele, lakini unaweza ukawa haukukobolewa vizuri ukabaki kuwa na maganda maganda. Kwa hiyo utaula wa chuya kwa uvivu wa kupembua wanamaanisha kwamba iwapo hujafanya jambo vizuri katika utekelezaji wake wa awali, hujafanyia vizuri, basi usitarajie kuwa na matokeo mazuri. Kwa maana ya ulipuzi, kutofanya kazi, kutokamilisha kitu, unalipua, basi ni dhahiri kwamba unachotarajia kukipata hapo ni tofauti na kile ambacho ulikuwa unategemea. Kwa hiyo utaula wa chuya kwa uvivu wa kupembua inaashiria tuache uvivu katika kufanya jambo lolote katika hali nzuri na ya umakini.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na ama hakika tuache uvivu na tufanye kazi kwa umakini. Na wahenga walinena, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi basi hadi hapo Jumanne wiki ijayo. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Na kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Lea Mushi nikutakia amani na kwa heri kutoka NewYork.